Mi swali langu lilikuwa kwa nini sasa hivi vijana wengi wa kike unakuta msichana mzuri, mtanashati, mrembo, lakini hawaolewi. Nilikuwa nataka nijue sababu ni nini.
Swali la msingi sana eh. Wewe wonderful. Msichana mzuri, mtanashati, ana shepu, lakini haolewi. Very important question eh? Si ndio eh? Na mara nyingi kweli wasichana, sio wote, ila mara nyingi wasichana wazuri, warembo huwa hawaolewi, sio wote lakini. Amen. Kuna sababu nyingi, lakini nitaongea sababu kuu nne za msingi. Sababu ya kwanza ya wasichana kutokuolewa ni muonekano wao. Yaani muonekano unaweza kufanya usiolewe, kwa sababu wasichana wengi wazuri wanajifahamu kwamba wao ni wazuri. Yaani binti ambaye mrembo anajifahamu kwamba yeye nini? Ni mrembo. Na kwa kuwa ni mrembo anakuwa na option nyingi, anakuwa na mtazamo watu wengi, na anakuwa anafuatwa na vijana wengi, na kila kijana anayemfuata ana mpango naye. Hilo la kwanza. La pili, watu sahihi wanaomfuata huwa wanawakataa. Amen. Sasa naongea kimwili kabisa, kama siongea kiroho. Amen. Kimwili, sababu ya kwanza ya wasichana wazuri warembo huwa waolewe, ya kwanza wana nyodo au wanalinga. Amen. La pili, wanaogopwa. Yaani vijana wale ambao wako serious waoaje, vijana waoaji wanawaogopa. Na mara nyingi mabinti wazuri wako wanachezewa. Vijana waoaji wote huwa wanawaogopa. Na hakuna mabinti rahisi kuwapata kama mabinti wazuri. Sio nawaambia. Yaani hakuna mabinti rahisi kuwapata kama mabinti nini? Wazuri. Very very easy. Kwa hiyo nataka ni wasi vijana ambao wanataka kuoa. Kijana yeyote utakaona binti unataka kuoa, ukiona binti mzuri, wale binti ambao ni wazuri, hata kama ni superstar, hata kama ni Miss Tanzania, ni wepesi mno kuliko mabinti ambao sio wazuri. Na just why ukiangalia vijana wazuri wa kiume, ma handsome boy, na mabinti wazuri, ma beauty. Amen. Ukiangalia mume wake au mke wake, utajiuliza, hivi huyu binti na uzuri wake, huyu ndio mume wake? Hamjawahi kuona eh?